Uwanja ambao utatumika umeshajaa. Moja kati ya eneo ambalo hata kocha kikosi cha Young Africans jana kwenye press conference aliongea kinagaubaga peupe pe pasiku pepesa macho, ni namna ambavyo hawa mabwana wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani walivyo hatari sana. Alijaribu kutujengea taswira ya jinsi ambavyo hiki kikosi kinavyokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani wanavyocheza. Kama hujui nikwambie, JS Kabylie, I mean JS Kabylie of course haitokei kwenye capital city. Inatokea kwenye mji mwingine tofauti na capital city. Ndio maana wao makao makuu yao yapo Kabylie na ayako Algiers ambao ndio capital city ya Algeria. Na huko kwenye capital city kuna MC Alger, USM Alger na kina Belouizdad na vitu kama hivyo. Lakini hii ni timu ambayo inatokea pembezoni mwa miji, yani kwa mfano kama Morogoro hivi. Kama Morogoro hivi, lakini ina mashabiki wengi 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 sana. Wengi, mashabiki wengi. Mashabiki 45,000 leo watakuwa sehemu ya wachezaji ambao watakuwa ni sehemu ya watu ambao watashuhudia hii mechi. Na tunawajua Waarabu the way ambavyo wanavyojua kushangilia mwanzo mwisho. Young Africans wanahitaji mkakati wa namna ya kuendure hizo pressure. Jana kwenye press conference kocha wa kikosi cha Young Africans amesema wao wanajua kwamba mashabiki 45,000 walioingia ndani watakuwa threat kwao, lakini akasema lazima uwaandae wachezaji wako kuendana na hizo kelele na shangwe na kendembwe na vitu vyote vinavyofanyika, vinavyofanywa na Waarabu nje ya uwanja. Akasema kama wataweza kuendana na hivi vitu vyote, basi wale mashabiki 45,000 watakuwa pia sehemu ya wale ambao watawapa nguvu. Lakini alizungumzia hali ya hewa vile ambavyo itakavyokuwa, na leo tunatarajia nyuzi centigrade zitakuwa ni 10 au 15. So tunatarajia hivi vitu vyote vitoke kwa pamoja. Tuendelee kukupa update, na uzuri ni kwamba hii mechi itakuwa live kutokea hapa hapa. Kwa hiyo usiwaze, nitakuonesha hii mechi vizuri. Tusubiri tuone ni nini ambacho kitafanyika. Asante and bye bye.